Bana, habari yako ndugu mtazamaji wa Abedi TV. Hujambo tena. Mimi ni host wako King Safa. Leo tena tunakuletea habari motomoto, story mbalimbali kuhusu gospel. Leo niko na dada Yvette hapa Nkembo. Ni dada ambaye anafanya vizuri sana. Lakini sasa hivi ni muda miezi mitatu sasa, dada hajaonekana kwenye kazi yake. Hatujui shida ni nini, na leo tumeamua kumtembelea location hapa. Nahisi kuna ngoma watakuwa wanaiandaa, ni collab, wamefanya collab na Flower. Ataenda kueleza mengi zaidi kuhusiana na kazi ambayo wanazifanya, lakini sasa hivi ni muda sana hatumuoni, labda angetuambia shida ilikuwa nini, tutaenda kufahamu sababu ni nini, kwa nini yuko kimya na mengineo tutaenda kufahamu ambayo wewe hujawahi kufahamu kuhusiana na kazi zake. Twende moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaendelea?
Salama.
Habari za uzima?
Salama kabisa.
Habari tena za wokovu?
Salama.
Bana, vizuri sana. Tunaona kazi yako, unafanya kazi nzuri sana. Lakini sasa hivi watu wanamisi sana kazi zako, mashabiki wako wanamisi sana kuona kazi yako. Na sasa hivi ni muda sana, ni kama miezi miwili mitatu hivi kama sikosei, watu hatukuoni. Ngoma yako ya mwisho ile, sijui ilikuwa inaitwaje pale?
Wewe ni uzima.
Wewe ni uzima. Ndiyo ngoma yako ile kabisa, wewe ni uzima. Mungu si ndio uzima? Hivyo hiyo idea uliipataje kwanza, kwenye maono au vipi? Maana si wa Kristo bana.
Yeah, unajua hiyo ngoma au tuseme idea yetu tulipata kwa sababu ni maisha tunayoyaishi. Yeah.
Vizuri.
Kiroho na kimwili pia. Kwa hiyo ndo nilipata idea hiyo nikafanya ngoma hiyo.
Vizuri sana. Wewe ni dada ambaye ni tofauti na madada wengine sana. Kuna wadada wengine ambao wana trend sana, wanajikita sana na mambo ya bongo music. Ni kweli inashangaza sana, inasikitisha sana. Maana hata maandiko yanasema fanya kazi, mfanyie Mungu wako kazi ikiwa bado uko kijana. Ukiwa mzee tayari umri utakuwa umeshaenda. Mungu akubariki sana. Dada, leo tumeamua kutembelea tujue wenda shida ilikuwa nini, watu wameshakumisi, mashabiki zako washakumisi. Ni muda sana uonekani kwenye miezi mitatu, sijui kuna tatizo gani?
Miezi mitatu hapana, lakini hakuna shida. Ni hivyo tu, tupo kwenye game. Suni tu hapa kuna kitu kinakuja, kwa hiyo tukae mkao wa kula.
Watu wanakuamini sana, najua hutawaangusha.
Kawaida kabisa.
Kwanza tupate kwanza story yako kidogo kuhusiana na kazi yako ya gospel. Tungerudi kwanza kidogo, ni muda gani unafanya hii kazi na ulianza wakati gani? Ulianzia wapi? Watu wangependa kuelewa kwanza dada Yvette alianzia wapi? Alikuwa mtu wa wapi? Inaweza ikapendeza sana mashabiki zako kujua pia.
Mimi ni wa muda mrefu sana. Sio kwamba na miaka mingi, mimi ni bado mdogo, lakini nilianza kazi nikiwa mdogo kabisa. Yeah. Kwa hiyo sio kwamba nilianza tu jana, hapana.
Umezaliwa na hiyo karama au kipaji? Kwanza uwaga ulikuwa unasali kanisa gani au unasali wapi?
Mimi kanisa langu na ulisaligi ni Naivera.
Naivera. Si mko vizuri sana Naivera, na sasa hivi ishapeleka watu wengi sana huko nje eti.
Ndio.
Kwanza watu wangependa kufahamu kidogo, wewe ulivyoanza kazi hii, ulianza kujitegemea, ulianza kujibeba mwenyewe au vipi, na ulianza muda gani kuanza kufanya kazi yako ya kwanza wewe mwenyewe?
Naweza nikasema kwamba nilianza kazi hizi sijaanza mwenyewe. Nilianza kwenye kundi la kanisa letu Sauti Nyikani. Ukiandika kwa Sauti Nyikani hata YouTube utatuona tupo. Baadaye sasa ndo nikajitegemea kama hivi.
Kwanza ulivyoanza kazi yako mpaka sasa hivi hapa, ushafanya collab na waimbaji wangapi? Maana kuna kipindi tuliwahi kuona kazi yako unafanya na Fisto, sijui Fisto yule. Ushawahi kufanya naye kazi au ndo mimi ndo akili zangu zimecheza kidogo?
Fisto nishawahi kufanya naye kazi, lakini kwa mwenyewe binafsi sijafanya naye kazi bado. Na
Kwanza leo kwa siku ya leo hapa mpo location, ningependa tu waibie watu kidogo kuhusiana na kitu kipi ambacho kinakuja, jaribu kuwadokezea kidogo title ile inaitwaje ya ngoma mpya ambayo watu wanatarajia sana kuipata.
mimi naweza tu kuambia kwamba tukae tu tukisubiri, sio mbali sana. Tupo location hivi, kuna mtumishi wa Bwana ambaye amenishirikisha, tunafanya naye ngoma sasa hivi ndo tunashuti. Kwa watu tu wakae karibu, siku si nyingi wataiona kazi itakavyotoka.
Mtumishi huyo anaitwa nani ambaye ni mtumishi wa Bwana mmeamua kushirikiana kuhusiana na collab ya ujumbe huu?
Anaitwa Flower.
Barikiwe sana. Mimi naamini kuwa watazamaji wanatarajia watapata mambo makubwa sana na ujumbe mzito sana kuhusiana na kazi ya Mungu. Bana, hii ni kazi ngumu sana na sio ya kitoto ambayo dada zetu wanafanya sana kuhusiana na kupeleka ujumbe wa Mungu na Injili kwa wale wasiomwamini Mungu. Bana, kwanza una miaka mingapi kwenye imani yako ya wokovu kipindi ulipobatizwa kuamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Ni sasa hivi ni miaka mingapi?
Sio miaka mingapi, miaka yangu yote sasa hivi niliokuwa nayo tangu nizaliwe mpaka hivi.
Tangu uzaliwe. Kwanza vipi, upo kwenye ndoa au?
Nipo kwenye ndoa, mimi ni mama wa watoto watatu sasa hivi.
Mimi nafikiri unanijia kwenye akili. Unanijia kwenye akili. Mimi nafikiri mume wako alikuwa ni mtu maarufu sana hapa kwa jina la Bella, sijui ni Bella au mimi ndo nimekosea. Alikuwa mpiga muziki au?
Bella ni mke wa dada yangu.
I say mnafanana kama mapacha bana. Mpo yani mnafanana sana. Wapi kwenye familia yenu?
Mimi ni wa sita.
Sita.
Tupo wengi.
Ngapi wameokoka?
Wote.
Wote. I say mmebarikiwa sana. Vizuri sana. Na kwa siku ya leo una nini la kuambia mashabiki wako? Huenda nisikuchoshe sana, najua upo location sana. Una nini la kuambia mashabiki wako, watazamaji wanaotufuatilia kuhusiana na interview hii na kazi yako pia ambayo
Na wasichoke, wasikae mbali na chaneli zetu, wazidi kutusapoti na tuko pamoja nao. Hivyo.
Kuna kitu kidogo tumepitiwa kidogo kuhusiana na changamoto ambazo wewe ushawahi kukutana nazo kipindi unaanza kufanya kazi yako, kuanzia studio, location. Ni changamoto gani ambazo umeshawahi kukutana nazo au ambazo unakutana nazo sana ambazo zinakusumbua sana?
Changamoto zipo, waga hazikosagi hata kwenye maisha zipo. Hivyo ni kawaida.
Abedi TV, jicho la nyumbani.